Wakati ndo naitwa pale niingie kanisani, nilivyoona watu wamejaa, tukio lilivyokuwa.
Speaking of kanisani, before kanisani, unajua mtazamaji anayetutazama, of course, situation ambayo alikuwa anaiongelea shemeji, unajua siku ya harusi wakati tumeenda kwenye tuna change nguo, shemeji alikuja kunifuata mimi akijua mimi ndo mume wake.
Nimeikatiza.
Ah.
Umeona?
Okay,
And I think
So,
sorry.
so mko mmefanana, yani kila kitu, saa, culture, kila kitu mko mmefanana.
I was like, okay. So yeah, of course, ilikuwa lakini ilikuwa ni kitu cha furaha sana.
Kwa hiyo ni namuelewa kwa mwenzangu.
Okay.
Yeah, nafikiri unaweza ukaendelea kwenye hiyo story yako.
Yeah, mimi what I was trying to say ni kwamba ile siku ya harusi kuna kitu ambacho mi kilinikuta ambacho nadhani hata nyie kama mke wangu na ndugu zangu hamkuwahi, sijawahi kuambia hichi kitu.
Yeah.
Nilikuwa nikiona baadhi ya watu maharusi, mabwana harusi wakilia siku ya harusi. Lakini nilikuwa sielewi, yani nilikuwa nasema hii emotion inatokea wapi? Yani inakuwaje mpaka mtu analia? Na wakati mwingine nilikuwa naona kama mtu anaweza akaitafasiri tofauti, akaona aidha umelazimishwa au ni furaha iliyopitiliza. Lakini huwezi amini, nilipokuwa nikiingia pale kanisani, ghafla nikajikuta na kuna moment fulani nakutana nao kama nataka kulia hivi. Huwezi amini zile